Jumapili hii ya Mei 10, macho ya dunia yatakuwa Hispania wakati Real Madrid wakivana na Barcelona katika El Clasico yenye presha kubwa ya ubingwa pale Nou Camp. Lakini safari hii mjadala mkubwa ndani ya Madrid haupo tu kuhusu matokeo ya mchezo huo, upo kwa mtu mmoja hapa, sio mwingine ni Mbappé. Miaka miwili iliyopita ujio wa Mbappé Santiago Bernabeu ulionekana kama mwanzo wa zama mpya za Real Madrid. Mashabiki waliamini nyota huyo wa Ufaransa angeirudisha Real Madrid kileleni mwa soka la Ulaya na kuongeza nguvu kwenye historia ya klabu yenye mataji 15 ya ligi ya mabingwa Ulaya na mataji 36 ya La Liga. Lakini badala ya furaha ya makombe, Madrid sasa wako kwenye hatari ya kumaliza msimu wa pili mfululizo bila kutoa La Liga wala ligi ya mabingwa Ulaya. Hasira za mashabiki zimefikia kiwango kipya baada ya kampeni ya mtandaoni ya kutaka Mbappé aondoke klabuni hapo. Wanasema Mbappé out, kusambaa kwa kasi kubwa, ombi ambalo ni moja kati ya ombi limesambaa sana kwenye mitandaoni huko, lililoanzishwa na mashabiki ikiwa na lengo la kukusanya saini 200,000 pekee, likivuka zaidi ya saini milioni 12 ndani ya saa 24 za mwanzo. Moto uliongezeka zaidi baada ya picha za Mbappé akiwa kwenye mapumziko huko Sardinia nchini Italia pamoja na mwigizaji Esther Exposito kusambaa mtandaoni, wakati Real Madrid walikuwa kwenye kipindi kigumu cha msimu na yeye akiwa nje kutokana na majeraha. Ingawa safari hiyo iliruhusiwa rasmi na klabu, mashabiki wengi walikerwa na muda aliyouchagua kwenda mapumzikoni. Hebu tuiangalie kampeni ya kumtaka Mbappé aondoke ilivyotikisa Madrid. Katika historia ya Real Madrid, mastaa wengi wamewahi kukosolewa, lakini si mara nyingi mashabiki wamefikia hatua ya kuanzisha kampeni kubwa ya mtandaoni dhidi ya mchezaji mwenye hadhi ya Mbappé. Ndani ya muda mfupi, ujumbe wa kutaka nyota huyo aondoke ulianza kusambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii, huku maelfu ya mashabiki wakieleza kutoridhishwa kwao na mwenendo wa timu. Ripoti zinaonyesha kampeni hiyo ya mtandaoni imeungwa mkono na zaidi ya mashabiki milioni 50. Hata hivyo, hakuna njia rasmi ya kuthibitisha kama wote waliosaini ni mashabiki halisi wa Real Madrid, kwani mfumo huo unahitaji kubofya mara moja tu bila uthibitisho wa utambulisho. Huenda mashabiki wa wapinzani wao wakubwa, kwa maana Barcelona, wakatumia mwanya huo kumwondoa nyota huyo anaipa nguvu Madrid. Lakini hata kama si wote ni mashabiki wa Madrid, ujumbe umefika wazi ndani ya Bernabeu. Kuna sehemu ya mashabiki ambao wameanza kupoteza imani na Mbappé ndani ya klabu hiyo. Na hali hiyo imekuja katika kipindi kigumu zaidi kwa Real Madrid. Klabu hiyo ipo nyuma ya Barcelona kwa tofauti ya pointi 11 katika mbio za La Liga na tayari imetolewa ligi ya mabingwa Ulaya hatua ya robo fainali na ipo kwenye hatari ya kumaliza msimu bila taji kubwa kwa mara nyingine tena. Namba mbaya zaidi, katika siku chache zilizopita kumeripotiwa uwepo wa ugomvi wa wachezaji kwa wachezaji. Federico Valverde alikimbizwa hospitalini kufuatia ugomvi wake na Aurelien, ugomvi uliomalizwa kwa vikao na Valverde kusema ugomvi hutokei na yameisha. Ijumaa klabu hiyo ilisema wachezaji hao wameombana msamaha na kuwaomba wachezaji wenzao msamaha na pia wamepigwa faini ya shilingi 500,000 euro kila mmoja. Nyota wengine Alvaro Carreras na Antonio Rudiger na wao walikuwa na tofauti zao ambazo wamejitokeza kusema zimekwisha. Kuna namna tunaweza tukasema mabao pekee hayatoshi Real Madrid. Hii imekaaje? Kinachofanya mjadala huu kuwa mgumu zaidi ni ukweli kwamba Mbappé hajawa na msimu mbaya kwa upande wa takwimu binafsi. Tangu ajiunge na Real Madrid mwaka 2024, nyota huyo mwenye miaka 27 tayari Amefunga mabao 85 katika mechi 100 akiwa na jezi ya klabu hiyo kabla ya mechi 10 mwaka 2026. Msimu huu pekee amefunga mabao 41 katika mechi 41 za mashindano yote. Kwa klabu nyingi duniani, takwimu hizo zimemfanya mchezaji kuonekana shujaa mkubwa wa msimu, lakini Real Madrid si klabu ya kawaida. Ukiwa Madrid, mafanikio hupimwa kwa makombe makubwa, si mabao pekee. Kwa klabu iliyojenga historia yake kupitia mafanikio ya Ulaya, kumaliza msimu miwili bila kutoa ubingwa wa La Liga wala ligi ya mabingwa Ulaya ni jambo ambalo mashabiki hawawezi kulikubali kirahisi. Ndiyo maana mjadala nchini Hispania sasa umehamia mbali zaidi ya takwimu zake za mabao. Wachambuzi wengi wanauliza kwa nini Mbappé hakimbii zaidi uwanjani, kwa nini ushirikiano wake na Vinicius Junior hauonekani kuwa wa kawaida, na kwa nini Madrid wameonekana kupoteza uwiano tangu ujio wake. Baadhi ya wachambuzi wanaamini mfumo wa timu umeathirika kwa sababu Mbappé na Vini wote wanapenda kucheza maeneo yanayofanana uwanjani. Wengine wanaamini lawama hizo ni kubwa kupita kiasi na kwamba matatizo ya Madrid hawezi kubebwa na mchezaji mmoja pekee. Swala la kujivinjari huko Sardinia, Italia limeweza pia kuongeza hasira. Katika mazingira ya kawaida, mchezaji kwenda mapumzikoni wakati wa kuuguza majeraha isingeonekana kama jambo kubwa sana, lakini mazingira ya Madrid kwa sasa si ya kawaida. Majeraha ya misuli ya paja dhidi ya Real Betis mwishoni mwa Aprili, lakini wakati Madrid wakicheza dhidi ya Espanyol, picha zake akiwa kwenye boti ya kifahari huko Sardinia, Italia, pamoja na mwigizaji Esther Exposito zilianza kusambaa mtandaoni. Ingawa klabu ilimruhusu safari hiyo ama iliruhusu safari hiyo rasmi, mashabiki wengi waliona muda aliuchagua ulikuwa mbaya kwa nyota mkubwa wa timu kuonekana akifurahia maisha wakati klabu ikiwa kwenye kipindi kigumu. Kocha Alvaro Arbeloa alijaribu kupunguza mjadala huo kwa kusema na nukuu, katika muda wake binafsi Mbappé anaweza kufanya anachotaka kama mchezaji mwingine yoyote. Lakini kauli hiyo haikutosha kupunguza hasira za mashabiki waliotaka kuona kujitolea zaidi kutoka kwa mchezaji wao muhimu zaidi. Wanapiga kura kusema hatukutaki. Kwa mashabiki wengi, tatizo halikuwa safari yenyewe, bali ujumbe uliotumwa kwa mashabiki katika kipindi ambacho timu ilikuwa inapoteza mwelekeo wa msimu. Sasa bado watu wanajiuliza nini mustakabali wa Mbappé? Sasa macho yote yanaelekezwa kwenye El Clasico dhidi ya Barcelona katika dimba la Spotify Camp Nou, ambapo Mbappé alikuwa nje kwa wiki mbili kutokana na majeraha, jambo lilozua hofu kuwa angekosa mchezo huo mkubwa wa msimu. Baada ya vipimo vya awali, kocha Arbeloa mwenyewe alikiri kuwa hali yake ilionekana kuhitaji muda zaidi wa kupona na Ijumaa alianza mazoezi na wenzake, na nukuu, tutaona hali ya Mbappé ilivyo wiki hii, alisema kocha huyo baada ya mchezo wa mwisho wa Madrid. Baada ya vipimo vya wiki iliyopita, ilionekana huenda angehitaji muda zaidi. Hata hivyo, habari njema kwa Real Madrid ni kwamba Ijumaa Mbappé alirejea mazoezini na kushiriki sehemu ya mazoezi ya pamoja siku mbili kabla ya safari ya Barcelona. Kurejea kwake kunakuja wakati presha ikiwa kubwa ndani ya kikosi, huku ripoti mbalimbali zikieleza kuwepo kwa hali ya taharuki ndani ya timu kutokana na uwezekano wa kumaliza msimu bila taji. Na kwa Mbappé mwenyewe, El Clasico ya Jumapili hii inaweza kuwa zaidi ya mchezo wa kawaida. Inaweza kuwa nafasi ya kuwanyamazisha wakosoaji wake, kurejesha imani ya mashabiki wa Bernabeu na kubadilisha simulizi zote zinazomzunguka. Kwa sababu ndani ya Real Madrid jambo moja ambalo mashabiki hawawezi kusamehe ni kuona timu hiyo ikishindwa bila kupigana hadi mwisho. Bana, hiyo ni taarifa kutoka pale Santiago Bernabeu. Sasa tunaulizwa kwa nini Mbappé Anachukiwa Real Madrid? Uwanja wa comment uko wazi. Hii ni Talent Media TZ. Mimi ni Ali Swale Mshana, asante na kwaheri.